A very beautiful Monday evening from wherever you're watching from. My name is Benjamin Maithia and this is BMW Live. Like always, we are live on Facebook. You can actually get the video later on YouTube. That is, you can search Benjamin Maithia and watch us live. So this evening we are accompanied by Shiko the Servant. Her real name is Grace Kinuthia. She's a servant actually, na atakuwa anatueleza what she goes through, what these guys have been going through to make sure that they prove to the world that they can do work without being paid.
Yeah.
Sijui hata nianzie wapi hiyo mimi. I don't even know where to begin. Hey, so you people work without being paid.
Yeah. And you're used to that. It's a call. This is a call. You don't just wake up and say, naenda kufanya kazi. So as we are just driven from inside.
So where are you located, guys? Because unajua watu wakijua mtu anafanya kazi na halipwi, ama there is somewhere unaweza pata kazi. Okay.
Like we are being misused.
Yeah.
No. Of course no. Yetu ni kujichagulia cause siwezi tu amka nianze kukuoshea like cause I'm a volunteer, yeah?
So where do you volunteer from?
Okay, I'm Grace Kinuthia na I volunteer at Wings of a Dove Children's Home. It's in Ruai.
Yeah. Right.
Yeah.
Hi. So what do you do there, guys, in Wings of Dove Children's Home?
This is a rescue home. We have like 80 plus kids.
Wow.
Yeah, we do take care of them.
So what services do you give to your children?
Everything. We give them
Food, shelter.
food, shelter. We are the parents.
So there is a school there.
There's a school near there.
Oh, so you pay school fees?
Yeah.
So it's a group of children wenye hawajiwezi ama how do you choose them?
Yeah, what we do, hata serikali siku hizi, unajua kama children's home hii yetu, it's certified na serikali inaitambua. So mtoto anaweza patikana, wale wameokotwa huko, tunaletewa. Sisi ni kina nani? We do it, tunamchukua, tuna
So guys, aren't you passing through challenge of watoto wenye wamekuwa addicted na drugs?
what we do, it's not easy because hata watoto wengine, especially kama mimi sasa natoka D, hata Ruth founder, hii kitu ilianzia D, tuseme tulianzia Dandora, eh? Na tumerescue mpaka watoto wa dump site kule Chokora, yeah? So kutoa huo mtoto hiyo akili ya dump site, it's not easy. You see? Lazima kwanza ana go through mentorship na lazima umuoneshe love ya mzazi.
Yeah.
They're not used to that. They don't know. Because watoto wengine labda walijipata walitoroka home kitambo ama they just don't know where they come from. Some don't, some do. Kwa wale watoto wako na relatives tunajaribu kufuatilia. Because ours sio, we are not like tunataka tuweke hao watu like forever. If a kid comes there, fine. We'll try to get a route, yeah. Then kama anatoka place fulani, we can go get details.
What about mtoto ajilete?
Tunaweza mrudisha. Unajua, siwezi tu nikachukua mtoto amejileta na sijajua amejileta kwa njia gani. Unaweza kuwa umejileta, siku hizi wako tu na tabia mbaya watoto wa sahi. Anaweza hepa home, si ndio? Anaweza hepa home. Sasa akikuja nitamchukua, nitakuja kupigana na mamake. It's not easy. So lazima aende kwanza, afike kwanza kwa ofisi of the children, the case is reported, then tunaletewa mtoto.
Wow. Na nyinyi kabisa kabisa mlipwi.
Mimi ni volunteer, of course kuna organizations tu wamesimama na sisi, yeah, and churches and well wishers wako wengi sana cause hatukosi wageni.
Ruth and the rest.
Yeah, those kids are just a blessing.
Yeah. Well, apart from volunteering, what other business do you do?
I think, okay, myself I'm a beautician, but sipendi hiyo njia sana. I don't know why. My heart iko tu kwa giving.
Why?
Giving to the community, that's me, yeah.
Hata hiyo urembo inaonyesha yenyewe. You are really a beautician.
But I don't like going there.
Why?
I don't know.
Okay. Sawa sawa. So, you said nyinyi mko na children's home. You guy una volunteer huko.
Then this is 2020. Na wanasema 2020 it's all about survival.
Yeah.
So you guys, are you surviving na hii corona?
Tuko tu sawa. By the way, tuseme aje, it's only 'cause watu hii hawaendi shule. But we are just there by the grace of God. Kama kuna wageni wanatutembelea, we pray a lot.
Yeah.
This is a very prayerful home. The kids fast a lot. So Mungu na yeye anashusha baraka zake.
It's paramount.
Yeah.
Wow.
Yeah.
So you guys, I wish you all the best, guys. Si rahisi maze.
Yeah, si rahisi. It's not easy, but by God's grace, we just do it.
Si rahisi. Okay, you earlier spoke about community development, that you do volunteering in the community. Now, what about that?
Now, where do I start? Some time back, I met a guy, he's Wilson.
Yeah.
Wilson at Dominion Springs. He's also in this, sio kwa serikali, but they also do mentorships and everything, wako na program. So mimi kwa sababu that is what I love, nikajipeleka kwake and akanipiga, akaniweigh, akaona yenyewe udem ako sawa. So I've been doing mentorships in schools under him. At least I can say I work there. So when someone asks me, where do you get your cash? I work for Wilson. Yeah.
He pays
Yeah.
to volunteer in the community.
I do it as volunteer, but of course from him, akona ofisi.
Oh, so where do you
Yeah. So we don't say we are being paid. We just appreciate it. It's a token.
Oh, wow.
Yeah.
So mna volunteer wapi na wapi na wapi kama huko Githurai?
Githurai tutakuja.
Mnaweza tembea huko Githurai pia mtusaidie jameni.
Yeah, there's nowhere hatuendi, tume nini sana, especially Eastlands. Mathare, Huruma, Dandora, huko kwote tunajulikana.
Kibra. Have you been to Kibra?
Kibra I went, but not with Wilson. Kibra I went with other people. Watu wa siasa, 'cause this and this goes together.
So you want to tell me that you are just about to be a politician?
Yes.
Hey, serious? You want to buy?
Yeah. Why not?
Please don't.
Why not? No, I've been giving myself to the community, and I believe you don't say that all politicians are bad.
No.
Kuna wale wako tu sawa, like unaenda kwa sababu ya benefit ya watu wako, si benefit yako.
Politics ziko na disappointment mob. Chunga.
Yeah, everywhere. I've been a volunteer for more than 15 years, I can say.
My goodness.
Because hata nikiwa shule bado nilikuwa tu volunteer, so nimepitia mambo mob. I know everything.
Wow. That's good. That's good. So, mlianzia lini? Like hizo 15 years
Mi hata siwezi kuambia, ndio nakwambia, unaona hii kitu iko tu kwa damu.
mlianzia aje sasa?
Unajipata zile vitu zingi, kuna vitu tu unataka tu kudo, like we huwezi do. 'Cause wewe unasema, ah, hiyo sasa nafanya na inanisaidia na.
What?
But then there's a point, kuna time tulikuwa church, youth ya church, eh? Holy Cross Dandora.
Yeah.
Then kama mayouth tukaenda inaitwa Mother Teresa Children's Home, iko pale Kiamaiko.
Naijua.
Na tulienda tukiwa watu wengi, a big team. But when we got there, wale watoto wadogo, the infants, sio watu wengi sana wanakubaliwa kwenda kunini kuwaona. So as volunteers tulienda tukiwa wengi, wengine wakarushwa kufagia, wengine kupika, wengine kufua. Mimi tu ndio nilipelekwa kwa watoi. Like huo sister tu aliniambia enda ukaoshe watoto, mpaka kila mtu akauliza kwa nini Shiko umerushwa huko. So I think hiyo ilinimotivate. I felt that love, eh? Those kids tulikuwa tudogo, tutoto twa mamiezi, alafu tulikuwa twingi, so I think from there ikaniingia tu. Mpaka watu wakaona ni kama ninapendelewa, nikawaambia imagine ni God tu. So it's in me.
So, what other challenges are you passing through as a volunteer?
Like now I have a group ya Dandora Phase 1, tunajitanga D1 family. Hii group nilisema nime volunteer sana.
Like if anything happens kwa mtaa, phase 1, Shiko lazima akue. Kila mtu kamkutafuta Shiko, mkipata matanga Shiko mnajua with Shiko itago through.
Mna volunteer hadi kwa matanga?
So nikasema wacha ni make a group WhatsApp. So we made the group for giving back. What we do, what we say is not to volunteer, we give back. Kama ni matanga, we support. Yeah. Kama ni mtu wetu tunasemanga mzaliwa. Tunasemanga yeah, we call it in Kikuyu ciana cia itura.
Shana shaitora.
Ciana cia itura. Yeah, watu wa mtaa. Ni kama sasa hapa Gedho mnajuana.
Okay.
Unaona sasa kama D kule ni kwa kina Shiko, kule ni kwa kina Benja, kule ni kwa kina.
Yeah. Yeah.
So kwa kila family tunatoa mtu mmoja mmoja like a representative. If something happens to your home, we support. So we call ourselves D1 family. That's a volunteer. I started it. It's imedo, imework. Sasa iko mbali sana. Founder tumekuwa for 2 years and we are doing good. But then there's a challenge. So now I'm coming to the challenges. Through this hard work of mine, people think it's easy. It's not. Because si ati ni kitu umeamka ati nenda job. Unaona? Si ati ni kitu nimeamka ati nenda kulipwa. Mimi nimehustle, nimetafuta hao watu, nimewaunganisha, nimewaongelesha. Hata kuongelesha mtu ndio hiyo kitu digest, ikam ufikirie ati naweza kuwa volunteer pia mimi, it's not easy. But then we are doing great things. Tumefanya vitu mob sana, phase one, vitu mob. Especially time ya corona, we fed like 400 families. Yes. Tumefeed vizuri tena sana, chakula ya mwezi tunakuletea tu kwa hao. Hata ujui imetoka, si ati umetuomba. So as we say, we give back to the community, volunteers.
Hamna collaboration ya kampuni zingine?
No, just us. Tunachanga tu.
You and yourself.
Yes, us. Me, you, her, yeah, like that. And it happens. We don't tegemea so much on people.
Wow.
Yeah. Si usema kidogo kidogo hujaza kibaba.
Wow. Wow. Umejaribu. So guys, if you are joining live, this is the BMW Live, and this evening we are accompanied by Grace Kinuthia, Shiko the servant. Shiko. Ulisikia wapi wewe? Mtu anafanya kazi bila kulipwa. I've never heard of that.
Na ni God, si usema God tulipa. Unajua God, ways za God za kukulipa si kama za binadamu, 'cause your territories zinakuwa widen. Unakuwa tu na baraka mob.
Wow. So guys, you can follow us on Facebook. We are live. Hapo nitakuwa napitia comments zako. Naona Lilian, Lilian, Lily, I can see you. Jackson Musyoki anakuambia wachane na politics.
Okay, hiyo nitaacha mpaka 2022.
Yes, Chinese, I can see you.
For now I'm still a volunteer.
Yeah. Anasema politics ni mchezo chafu. Wachane nayo kabisa.
Okay.
So guys, I can see you. Nimesema Lilian, nimeona yako. You say keep up the good work. You see what happens here?
Yeah.
What happens here?
I can say.
You cannot even read.
Yeah.
Yeah, so sawa sawa, Kate Shanice nimekuona eh. Good job Grace. Amesema kudos. So thank you kabisa kwa kuja kwa BMW show.
Asante.
Maybe your last word to girl child, kwa sababu umeniambia you mentor girls mostly.
Yeah.
Unaweza ambia girl child mwenye anakutazama pale nje namna gani?
Unajua sisi wanasemanga sisi ni maordinary, ndio nasikia siku hizi odi.
You people are favored everywhere.
Sisi ni watu wa ghetto. Sisi ni watu wa ghetto na mimi I'm proud of where I come from. Mimi nimetoka D.
Yeah.
Nimezaliwa D, nimesomea D prime, nimesomea D seko. Yaani niko tu D. Ha? Si, yeah, Dandora hiyo ndio mtaa na hapo ndio ninajua vizuri sana.
Dandora. Face, unajua Dandora kuna face mingi.
Phase 1.
Phase 1. Wow.
So, musema tusiache ati cause nimetoka D, it doesn't determine me. Naweza kuwa nimetoka D but I'm someone else. Kama mimi sahii nafunza wasichana, like si lazima upitie hizo manjia. Kule kwetu machali tunajua kazi yao kudanganya wanawake, wasichana wadogo, kwa wanawake ni wasichana wadogo, hakuna mamimba, it's not. Hata nikitembea kwa barabara I don't feel good. Nikiona watoto wako nyuma yangu wamezaa, hawana life. Hawana life kwa sababu
Si maybe amepatana na mtu potential anaweza
hakuna cha mtu potential. Mtu potential ni hao watu wa nduthi. Na hao machali wa nduthi ni hao hao watoi wetu, unaona?
Unachomea lakini.
So, madem wanapenda mtu hata wakuwe smart. Madem wa sahii wanataka kuwa smart, madem wanataka kung'ara, madem wanataka waonekane niko na mtu fulani, celeb. Ni celeb lakini ni celeb mwizi. Na yeye chali hiyo nduthi haitoshi. Unaona? So lazima aende akateki na huko ndio akuje afurahishe huyu mdem. So what I tell these girls, si lazima upitie hizo njia cause ni short. Hizo njia sasa ndio unapata au madem ndio wanabebea au masema bunde. Life yake pia iko siko thin. Tunawa lose. We are losing girls, especially huku ghetto tuna lose madem sana. Wengine wanauliwa, mahesi wamejaa everywhere. Wanajua madem siku hizi ndio wanatumika, which is not right. Wengi wako na watoi. Sasa hii tutoto tuko hivi. Sasa imekuwa mashosho tu ndio kazi huko.
Okay, you spoke about the girl child. Now, what advice do you have to the boy child?
Maboy child wasichague kazi.
Uh-huh.
Msifanye kazi. Kazi yoyote, si lazima hata wewe ati ukue kwa okay, siku hizi wanapenda nduthi. Machali siku hizi wanapenda nduthi. So wanataka waingie kwa hiyo ndio wavae machain, wavae hizi mavitu waweze kujisikia kwa today mtu wa mtaa. Nisemekanange Benja siku hizi ndiye anatisha. Ati ya nini, chukua mkokoteni, mi hata mawe napiganga.
Ndio.
Tulijenga barabara huko.
Wacha.
Yes, hapo barabara ya home. Mimi niliwaambia hapa ni kwetu.
Like,
Hii kabro ni mimi nitajijengea. Wacha nijijengee hapa kwetu. Barabara ikiharibika tutasema Shiko ndiye aliharibu kwao.
I give up. I give up. I give up.
Hata wewe ukijenga hata mimi najenga. Hakuna chati kazi ya mwanaume hapa.
What men can do.
Women can do better.
Hey, hey.
Yeah.
Wow. Congratulations, guys.
Thanks.
So we are handing up, Grace, maybe your last word kwa mtazamaji mwenye anatazama Facebook. Naona mabeshte wako hapo ni wengi.
Hi.
Maybe unaweza shout out to 2 or 3 people wenye unawaambia wakutazame live, na maybe your last word tukimalizia.
Yeah. Yeah. First, I would wish to appreciate the D1 family.
Yeah.
We are a big family of 200 plus people. Tumedo vitu mob, phase 1, tume phase 1 sasa imegrow mpaka abroad tunatafutwa thanks to Shiko. And tunaombewa sana. We are going far with what we are doing as volunteers. Okay, so we have so many blessings. Tumefanya vitu mob na tunabarikiwa zaidi. Then I also want to appreciate Wilson, my boss there. Thank you so much for enyewe kuniaminia that I can do it, I can work even without pay. And of course, Ruth, Wings of a Dove, she's our mom. She's a very nice lady. She's just a very nice lady. Tunamwombeanga sana because it's not easy. Watoto 80 unaangalia kila mtu yeye ametoka kule ametoka. Huyu ako na traits za kwao, kuna ule mwingine ako wa kwao, kuna wale hawako poa, kuna wale wako disabled, so ni God. Then I also appreciate my babies. I have adopted 3 kids. I have 3 kids with me. They're back at home, yeah. I love them so much. Yeah.
Okay. Thank you guys. Hata sijui nimalize namna gani. What? Okay. Thank you guys for watching BMW Live. Ile siku mtakuwa mnajenga barabara tutakuja kuwasaidia.
Yeah.
BMW Live is going to D. So my producer should be thinking of that now.
It should come. Yes. Yeah.
Tunafaa tuwatembelee at least.
Karibuni sana.
Tusalimia watoto haite and maybe so we will come, we will come.
Yeah.
I promise you, Grace. We will come.
Karibuni sana.
So go spread the word BMW Live huko na waambie tunawapenda sana. Kwa mtazamaji wangu, it has been BMW Live. We are live on Facebook. You'll get the video later on YouTube. You can follow us on BMW Live on YouTube. So Grace, asante sana na karibu tena tena na tena. We wish you all the best, guys, as we move on. So thank you guys.
Thank you.
Good luck. Good evening. See you when you see me. Bye bye.
Thanks.